Labda niongee kitu, labda niongee kitu. Sina muda wa kujibishana na wajinga, sina muda huo. Aseme atakayosema, atukane atakavyotukana, azue atakavyozua. Simpi kiki, simpi jina mjini, sigombani naye. Mpo, nimebadilika sasa hivi, nimekuwa mau mwingine, sijui tumeelewana. Kwanza nina maisha yangu. Pili, silali njaa, silipi kodi, silipi umeme, silipi bando, sidaiwi mjini. Tumeelewana? Kwa hiyo sina muda. Mwambie naongeze sauti ya kutukana, ya kusema, ya kuzua, aongeze sauti, sitamjibu. Yangu ni hayo, siongezi neno kwake. Ye haposti watu, ye haposti watu. Ingieni kwenye peji yake huyo nyau, hajaniposti, hakuna video zangu. Sina muda wa kujibishana na yeye. Aseme ataka. Yani sasa hivi yani kila nikikua nakuwa najifunza baadhi ya mambo Tumeelewana? Yaani kila ukikuwa mtu unatakiwa uwe mtu mzima, usiwe mtoto tena. Ye kama mtoto mwache akae na utoto wake, mimi nakuwa mtu mzima. Sina muda wa kujibishana na yeye. Naongeza tena sauti. Aseme atakayosema, azue atakayozua, hanishughulishi, hanijui. Hanijui nilipozaliwa, hanijui chimbuko, hanijui. Yaani kifupi hanijui, ananisema kitu gani? Mwache aseme, azue, awape faida watu. Anataka kiki mjini, kwangu mimi hapati, sitomjibu. Hilo mkae mkijua, sitomjibu. Mjinga mpe cheo. Basi mimi sasa hivi nitakuwa mjinga kama nilivyokuwa mjinga kwa Muhammad Kijogoo, na kwake nitakuwa mjinga, sitowajibu. Waseme, kesho sio atanyamaza. Kesho atanyamaza. Waseme. Akiamua kutukana atukane kuanzia mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia, sitomjibu. Huo ndo msimamo wangu. Mimi sitomjibu. Kama kumjibu mjibu wewe. Kama kumjibu mjibu wewe shogangu. Sito. Unafahamu Kiswahili? Kwa sababu ananitafuta, mimi sina muda naye, namba yake nimefuta, kanitukana sijamfanya kitu, kasema nimemposti na nakubali kweli nimemposti, na yeye pia ananiposti, kwa hiyo tunapostiana. Kupostiwa yeye kosa, kuposti mimi si kosa. Kwa hiyo sina muda wa kujibisha. Mwacheni aongeze sauti ya kutukana. Sina namba yake, nimeshafuta namba yake, nimeshamblock TikTok mote. Kwa hiyo sina muda na yeye. Yeye anataka muda na mimi, sina muda na sijui hata hizi mada zinaanzaje anzaje, hata kwa anaanza kunizungumza na wakati mimi si mtu wake, si mgomvi wake, si shei na imbo. Ananitafutia nini? Anatafuta kiki mjini? Hapati kwangu mimi. Yaani nimejifunza kuishi na walimwengu sasa, na wanyamazia kimya, sitowajibu. Hayo ndo maneno yangu. Aseme atakaposema, atukane atakapotukana, azungumze atakapozungumza, si mdomo wake mwenyewe. Akisha atanyamaza, atalala. In short, sina muda. Atajibishana na kina Aisha wanomdai pesa zake, atajibishana na hao wagomvi wake, sio mimi. Yaani kila nikikua sasa hivi, yani nina maisha yangu sasa hivi. Kwanza sasa hivi nishaanza kupata uhuru na randa, sima kupostia ni leo na randa na enjoy na maisha yangu. Bibi nikajibishana kelele na mtu ambaye yuko huko hana maisha ya nini? Ya nini maneno ya watu ya leo? Sijibishani naye wala sitomjibu. Huo ndo msimamo wangu. Aseme, aendelee. Yani hapo hajasema bado, hajasema, aendelee kusema, sitomjibu. Sawa, nakubali, sawa. Yani mimi kila atakachokizungumza mimi sasa hivi itabidi nikubali, sawa. Jengine, kuna jengine? Sawa. Tieni fitina, tieni maneno, sitomjibu. Mnafahamu Kiswahili? Sitomjibu. Nadhani nimeambiwa sasa hivi na wazee wangu nisijibu watu, kwa sijibu, wacha watu waseme. Kwani wanasema wangapi? Hata kiovu sina, sina kovu, sina kidonda. Wanasema mama, wache waseme, semeni na nyinyi pia mkiamua kusema kuungana naye, unganeni naye, museme, mutukane, yani vurumisheni mtakayovurumisha, sijali. Najijua mwenyewe. Yaani muda sina, simpi, yani nikisema nimjibu kwanza nampa jina mjini. Sasa muda huo sina, simjibu. Yaani kiufupi hicho hicho, simjibu. Yaani mimi toka siku alonitukania mzee wangu sijamfanya chochote, na leo anaanza tena kunitukana, anataka nimrejeshee, sitomrejeshea, sitomjibu. Grupu langu hayumo, nimeshamtoa. Namba yake nimeshafuta, TikTok nimeblock, sitaki mazoea na yeye. Kama anataka mazoea ni yeye, mimi sitaki mazoea na yeye, sina muda. Yaani Kiswahili nicho, sina muda na yeye, sitomjibu. Atajibishana na hao, sio mimi. Wallahi na hapa na mimi Muislamu, sitomjibu.
Sina mnayemwogopa, ila sasa hivi unajua zama zinabadilika, kwa hiyo unatakiwa mtu ubadilike. Sasa utagombana na mtu ambaye huna mawasiliano naye, umembloki, utakuwa unagombana naye kivipi? Yani, hebu nifahamishe Bi Aisha, sigombani. Yani sasa hivi najua ni ngumu, lakini nataka nijifunze kunyamaza. Sijui tumeelewana. Naangalia maisha yangu mimi hapa sasa hivi nina mipango, nataka ninunue bodaboda niwape vijana wawe wananiletea fedha kila siku. Kila siku naniletea shilingi 10,000. Ukikamata na polisi nataka niandike, niandae mkataba ninunue bodaboda kama 5 hivi, kwa siku napata 50,000. Kwa maana kila bodaboda moja kwa siku analetea 10,000 mkataba. Mkataba wangu nataka niandike kwa muda wa miaka 2. Ukitimiza miaka 2 bila ya kukwazana, bodaboda inakuwa ya kwako. Hujaitimiza miaka 2 tumefika vikwazano, haitokuwa ya kwako. Sijui tumeelewana kipengele hicho. Kwa hiyo mimi sasa hivi nadili na maisha. Hapa juzi nimeona viwanja vinauzwa, nafuatilia, nataka ninunue viwanja kama viwili hivi. Yaani nataka nijiengeze, niweke maisha yangu. Bibi upo yataka kuja kunisaidia uzeeni. Unaweka wanahitaji, unaweka rasilimali zako sawa. Umenifahamu eh? Yaani kila nikipata fedha nataka ninunue vitu, yaani mwenyewe nijiwekee. Sijui tumeelewana Aisha? Yaani mimi maisha yangu ni hayo, napambana na maisha, sipambani na walimwengu. Walimwengu utawaweza wapi? Kila siku wanakuja na jipi. Ukiwafanyia wema wanakulipa ubaya, ukiwafanyia hili wanakulipa lile. Walimwengu si wawezi bibi, wameshindikana. Mpaka wameletwa mitume na manabii, ujue walimwengu hawawezekani, wameshindikana. Sasa tutashindana na walimwengu? Utashindana na watu? Watu na wantukane, watu na wanseme, watu na wafanye kila aina ya kufanya. Naangalia maisha yangu kwa hapa nilipofika, nisipoweka maisha yangu sawa nitakuja kuchekwa na walimwengu. Sasa sitaki yafikie hayo, naangalia maisha yangu sasa hivi, ninunue vitu vya maana vitakavyoniendeshea maisha yangu, ninunue vitu ambavyo najua hivi ni msingi wangu na ujenga toka kwenye ujana wangu. Maanake mimi sasa hivi miaka 30 ni kijana mbichi, dada yake upo, ni kijana mbichi. Kwa hiyo sitaki kukwazana na watu, maana kuna watu wengine hata hujawafanya chochote wanakutukana, utawajibu? Ukiwajibu wewe utakuwa mjinga. Ukiwajibu utakuwa mjinga. Sasa wacha watu watukane, wakuseme vibaya, wazungumze ya kuzungumza, wafanye ya kufanya. Tumepitia mengi mpaka hapa tulipofika. Hayo atakayozungumzwa, hayo atakayotukana, hayo atakayoyasema, hayajaanzwa leo kusema. Tumeelewana kipengele hicho? Kwa hiyo sitojali kusemwa, sitojali kuzungumzwa vibaya, mimi najenga maisha yangu. Kwani wangapi wamenisema? Kanisema yule Muhammad Kijogo sasa hivi kimya kanyamaza, sijui kachoka, sielewi. Wamenisema wengine wakunisema na wao sijui wamechoka, sifahamu. Kwa hiyo Aisha, mimi maisha yangu sasa hivi nayatengeneza, nje nile pensheni zangu uzeeni, Mungu akinifikisha inshallah. Hajanifikisha nimekufa, ndo kheri yangu, umenielewa? Lakini naweka rasilimali zangu za kuja kunisaidia. Hata wewe Aisha unapambana, si unatumwa uko na Waarabu shaghala unatumwa, ukishakutumwa lakini unategemea, una malengo yako, unajua malengo yangu ni haya, nafanya kazi lakini mwisho wa siku napata kile ninachokihitaji. Ndio mimi. Yaani sasa hivi walimwengu naweka pembeni na wapiga buti, sitaki stress, sitaki maneno, sitaki kutukanana. Yaani sasa hivi nataka nibadilike. Na watu labda niwaambie, hata wewe Aisha pia nakwambia, zama ubadilika. Mtu ulivyolala jana sivyo utakavyoamka leo. Kwa hiyo jana nililala vingine na leo naamka vingine. Sina muda wa kujibishana na watu, sina muda wa kutukanana na watu. Yaani sasa hivi hata ukinitukana kimya na kunyamazia, natia mdomo wangu zipu na kunyamazia. Mtu tukana, nichokonoe, nizulie, sema utakayosema na kunyamazia. Nimejifunza na mengi, nimejifunza na mengi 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 mengi, sina haja ya kuwasimulia. Kwa hiyo kila kinachokutokezea unatakiwa binadamu ujifunze. Yani nimetokezewa na hili, vipi nitaishi nao hawa watu? Unatakiwa jinsi uzungumze, ujue jinsi ya kuishi nao. Kwa hiyo nimejifunza kutokana na hao, sitaki yaliyopita yajirejee tena.
Kwa heri. Najua siwezi kubadilika wote nikabadilika moja kwa moja, siwezi. Huo ndio ukweli. Eti nibadilike niwaridhishe watu, sitobadilika nikawaridhisha watu. Nataka nibadilike nimridhishe Mungu, maana yeye ndo atakaye kwenda kunihukumu kesho kiyama. Sibadiliki nikawaridhisha watu, nikawaridhisha walimwengu wakapata la kunisema. Upo? Na wala sitojionyesha kwa mau kabadilika siku hizi, hachambi watu, hatukani watu. Sitotaka tena mavideo bibi nikawa kama Snura. Upo? Nikachukua watu wataona tu vitendo vyangu. Watu wataona, kwa sababu sitaki kufanya ria nikajitangazia binadamu mie. Kesho kwa mara kesho naweza kuja kujikwaa, watu wakaja kapata la kwa sababu si katumia kabadilika yule, mbona muongo? Sitaki mitandao, kaja nikajirusha, kaja tena wakaja Wasafi TV, wakaja ICU, wakaja na wakaja kakunyoji, Mau umebadilika kwa nini kinyongo? Sitaki. Vitendo vyangu vitajionyesha kwao, watu wataniona na Mungu atanisaidia. Behavior change, mabadiliko kidogo kidogo, mabadiliko ya tabia. Huwezi kubadilisha mtu kwa leo na kesho kabadilika, lakini tutakwenda kidogo kidogo. Yaani nataka nijifunze kwa hilo. Wanaonitukana waendelee kunitukana, sitawajibu. Wanaonisema vibaya wanaendelee kunisema vibaya, sitawajibu. Wanaonisengenya, wanaonisakama, wanaonizulia waendelee na kazi yao isiyokuwa na mshahara, sitawajibu.